Dar es Salaam.
Serikali imeanza kujenga ukuta kuzuia kingo za maji ya mto Pangani ambayo yameanza kusababisha mmomonyoko wa ardhi katika eneo la Kumbwa wilayani Pangani katika mkoa wa Tanga. Taarifa ya David Ramadhani inasomwa hapa studio.
Ukuta huo wenye urefu wa mita 800 utagharimu shilingi bilioni 2.4 huku zoezi la upandaji mikoko likigharimu zaidi ya shilingi milioni 400. Waziri mwenye dhamana ya mazingira January Makamba ametembelea eneo hilo na kueleza kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa ukuta huo ambao unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 10 kuanzia sasa.
Na hapa Pangani pia ambapo kuna kielelezo kikubwa sana cha athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo bahari na mto huu unaoingia baharini unahama na kupelekea kupoteza kabisa mji wa Pangani. Kwa hiyo Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na washirika wetu wa maendeleo tumetafuta fedha na tumebuni mradi wa kujenga ukuta mrefu hapa wa mita kama 800.
Kwa kuna uhitaji wa kujengwa ukuta huu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi imeathiri maeneo mengi ya Pangani, kwa sababu ukiutazama mji wa Pangani umezungukwa takriban na eneo la bahari, mwisho wa eneo la mji.
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari na kusababisha baadhi ya visiwa kufunikwa na maji, hatua iliyolazimu serikali kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo.